Wameachiwa, sielewi wameachiwa kwa mazingira gani, hata mahakamani hatujafika baba.
Kwa kweli tunashindwa, ndio maana tunaomba dunia itusaidie, hatuna kwa kwenda. Tafanyeje? Hata hivyo hatulali, tunajua wakati wowote watatuingilia.
Siku moja tu baada ya mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV kutoa taarifa zinazohusiana na malalamiko yaliyotolewa na ndugu wa marehemu Tenson Ndege Meta, mkazi wa wilayani Chunya mkoani Mbeya, anayedaiwa kuuawa Mei 18, 2019 na baadaye watuhumiwa kuachiwa huru, Kaimu mkuu wa mashtaka mkoa wa Mbeya, wakili msomi Basilius Namkambe ametoa ufafanuzi juu ya tukio hilo na namna ambavyo watuhumiwa hao wa mauaji walivyohusishwa na kesi hiyo.
Tuhuma zilizokuwepo ilikuwa ni mtu kanywesha sumu, kanywesha dawa ambayo hiyo dawa imemdhuru na kafa. Basi uchunguzi ulifanyika, na kwa kuwa mwili ulikuwa umeshazikwa, basi tuliomba kibali cha kufukua huo mwili, exhumation order. Na baada ya kuomba kibali hicho, daktari kutoka hospitali ya rufaa Mbeya alienda kufanyia postmortem huo mwili, kufanya uchunguzi.
Je, nini ambacho kimeonekana katika uchunguzi wa awali kwa mujibu wa jalada kutoka kwa daktari? Kaimu mkuu wa mashtaka mkoa wa Mbeya Basilius Namkambe anaeleza.
Kwa mujibu wa jalada lilipokuja kwetu na wenzetu wapelelezi, baada ya kutuletea taarifa iliyokuwemo inaonyesha kwamba chanzo cha kifo ilikuwa hakijulikani, iliandikwa tu undetermined. The death was due to undetermined reason. Lakini hatukuishia hapo, vyombo vya dola, wapelelezi wenzetu walichukua sampuli wakapeleka kwa mkemia ili kuona kama viungo vya ndani vya mwili huo vilikuwa na viashiria vyovyote vya kuwa na sumu. Na ripoti hiyo kutoka kwa mkemia ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu ilionyesha kwamba kwenye sampuli zilizopelekwa hakukuwa na sumu aina yoyote. Jalada hilo likawa limeletwa kwetu hapa baada ya kukamilika kwa upelelezi huo, na sisi tunasoma kama kuna ushahidi unaotosha kumpeleka mtu mahakamani. Lakini wakati tunasubiria ripoti hizo, tulipeleka kesi ya awali ya mauaji mahakamani kwa washtakiwa, na walikuwa mahakamani tukisubiri upelelezi ukamilike. Baada ya kukamilika kutolewa kwa hiyo ripoti, tukatoa maamuzi kwamba hakukuwa na ushahidi madhubuti kwa kuwalinki hao watu na tukio la mauaji.
Kaimu mkuu wa mashtaka mkoa wa Mbeya Basilius Namkambe anazidi kufafanua namna ushahidi uliowasilishwa awali na kueleza namna ambavyo maelezo ya daktari yanatofautiana kabisa na malalamiko ya ndugu wa marehemu.
Kuanzia jana tumesikia malalamiko kupitia vyombo vya habari. Sisi hapa binafsi tulikuwa hatujapata haya malalamiko rasmi kutoka kwetu sisi kama ofisi. Baada ya kupata hiyo, mimi binafsi kama kaimu mkuu wa mashtaka nilichukua hatua kujaribu kuchunguza what happened. Kweli nimepitia hizo nyaraka zote pamoja na maelezo ya daktari. Sasa kilichopo sasa inavyoonekana, ndugu wanaolalamika sasa wanasema ule mwili ulikuwa na majeraha na kuwa na majeraha kichwani, ubavuni na mguuni, jambo ambalo katika ushahidi uliofika awali kwetu hicho kitu hakikuwepo kabisa. Sasa wakati tunarudisha jalada kwa RCO, kwa maana mkuu wa upelelezi, tulielekeza kwamba aendelee kutafuta ushahidi mwingine kama utapatikana. Na ndio maana hata kuachiwa huru kwako kulikuwa chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na kisheria kifungu hicho hakituzuii sisi kufungua shtaka lingine endapo tukipata ushahidi madhubuti.
Nini ambacho kitafanyika baada ya hili? Wakili msomi Basilius Namkambe anafafanua hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Tutachukua hatua kuelekeza vyombo vya upelelezi vikusanye huo ushahidi mwingine ambao watu wanakuja nao. Maana naona sasa lawama zinaenda kwa daktari kwamba aliwafukuza kwenye postmortem, jambo ambalo kidogo hata mimi limenitisha. Wafukuzeje wakati kwenye ripoti yake imeandikwa amefanya mbele ya ndugu na jina la ndugu limeandikwa. Kwa hizo ni tuhuma. Sisi ni vyombo pelelezi, tutapeleleza tuone. Kama tutapeleleza tukapata ushahidi mwingine madhubuti wa kuwalinki hao watu, hatutasita kuchukua hatua.
Walikuja polisi, wakija na daktari akiwepo, nakumbuka alikuwepo CCID siku ile tunapofukua ule mwili. Sasa tulipofika eneo la tukio akasema onyesheni kaburi niliko wapi? Mimi mwenyewe ndio nikaonyesha kaburi ni hili hapa. Kweli CCID akaomba wananchi, kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi tu pale, walikuja wengi sana. Akasema haya, tunaomba jamani tusaidie kufukua. Wakafukua wananchi mpaka walipofika kwenye jeneza. Yule daktari akasema haya, ondokeni wote. Mimi nikajaribu kusogea, Nishuhudie, lakini daktari alinifukuza. Akasema, nikamwambia bwana, mimi ndio ndugu wa marehemu, nataka nikuonyeshe majeraha ambayo marehemu anayo mwilini. Akasema hapana, sogeni mbali, kaeni mbali. Kwa kweli tumeumia sana, hivyo inatufanya sisi kutokuwa na imani kabisa na daktari. Hatuna imani na yule daktari aliyefanya postmortem kwa sababu alitufukuza.
Labda kwa tukio la mtu ambaye amefariki kwa utata alafu akazikwa baadaye akazikwa, polisi ikijiridhisha inaweza ikafukua tena, naye kwa muda gani, inachukua muda gani kwamba labda wanaweza wakafukua tena ili kupata tena vipimo vinavyostahili kulingana na mazingira yaliyopo kwa sasa?
Kwa kweli hakuna muda specific. Muda wowote kukionekana kuna dharura, kuna jamii hairidhiki na kilichotendeka, mnaomba mahakama inawapa exhumation order, mnafukua mwili, mnajiridhisha.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.